Hakuna sehemu ya kuchukua mkopo, hakuna tena kusema labda uende kama vile sokoni ufungashe uje ujaze kwenye friji. Na kulikuwa na maswali mengi na watoto wanauliza, sasa baba, angalia umeanza kazi yako.
Mm.
Nakumbuka binti yangu alifungua friji, alipofungua friji namna hii akamwambia mama yake, njoo uone utumishi.
Eh. Mm. Mm.
Ni hali kama hivi ya wanacheka, lakini niliona mtoto anamaanisha nini.
Eh. Mm.
Njoo uone nyumba ya mtumishi. Sasa nyie watumishi njooni friji haina kitu, inawaka tu na taa inawaka shaa, kila kitu hamna. Alafu anamwambia unaona hata soda hamna. Sasa hizo ndizo ambazo naweza kuhesabu kama changamoto, lakini baadaye changamoto hakuna isiyoweza kutatulika kwa Yesu.
Mm.
Mpaka leo wao wanasema hakika Mungu yupo. Hiyo naye pia ni aina ya shule kwa familia iliyojitokeza mpaka ikafikia pale. Kwa hiyo karibu.
Niongezee hapo kitu, kuna changamoto ya watu wanapenda kwenda kununua viwanja kwa ajili ya makanisa.
Ndio.
Wanapowakuta majirani wa pale wanapozunguka ile eneo, wakisema nataka tujenge kanisa, ni kama kuna ugumu fulani hivi. Nyie hamkupata ugumu kupata eneo la kuabudia?